Wanahabari 9 na mbunge wa Mbeere Kusini Geoffrey King'ang'i waliokuwa wamekamatwa jana Jumamosi kufuatia ubomozi wa makazi ya watu eneo la Makima katika kaunti ya Embu. Polisi hao walikuwa wakiwafurusha wakazi waliokuwa wamekusanyika kwenye ardhi hiyo ambayo imekuwa ikizozaniwa kwa muda sasa. Andrine Kilemi anatuarifu zaidi.
Ni katika shughuli ya ubomozi wa makazi ya wenyeji wa Makima ambapo wanahabari 9 na mbunge wa Mbeere Kusini Geoffrey King'ang'i walipojipata matatani. Lori hili lililokuwa limewabeba polisi wenye mavazi rasmi likifika na kuwakamata wote waliokuwepo. Juhudi za kujitambulisha kama wanahabari kwa polisi hao zikigonga mwamba. Wanahabari waliokamatwa ni Moige William na Solomon Mwaneki wa shirika la habari la The Standard, Josephat Mukundi na Peter Mungai wa shirika la Royal Media Services, Dennis Fundi wa Meru TV, Brian Malila wa County FM, Mary Wangari wa Shoro FM, Felix Ndamboki wa Athiani FM, Dana Makenge wa UTV, pamoja na mbunge Geoffrey King'ang'i wa Mbeere Kusini. Polisi walikuwa wakiwafurusha wakazi kutoka kwenye ardhi hiyo ambayo imekuwa ikizozaniwa. Wakazi aidha wakililia haki yao na kusema kwamba hawakupewa notisi ya ubomozi wa makazi na duka zao za biashara.
Hatukuwa na notice ya ati kuna watu watakuja kutubomolea masoko yetu. Sasa tungeuliza serikali, hata ingawa hii sehemu ni yao, si wangepatia watu at least notice? Mtu angalau hata kama wangetupea masaa kama mbili, mtu at least atoe kitu yake ya maana.
Katika shughuli hiyo zaidi ya familia 5,000 ziliathirika, wengi wakisalia bila makazi wasijue watakwenda wapi.
Mimi nalia. Sasa mimi sijui niende wapi.
Viongozi katika jamii wakiongozwa na mbunge Cecily Mbarire wamekashifu tendo hilo la ubomozi, wakilaumu mamlaka ya maendeleo ya Mto Tana na Athi TARDA kwa kukiuka haki za wakazi.
Hatutakubali watu wetu wanyanyaswe na watolewe katika shamba ambalo ni lao, because the constitution guarantees the right to property. They may not have title deed, but they have lived there for over 50 years.
Kufukuza watu kwa mvua, hawana hatia. Ni agency gani? Ni haraka gani wako naye?
Wakazi wa maeneo karibu ya Mbondoni na Twanyuni sasa wanaishi kwa wasiwasi, wasijue hatma yao. Hata hivyo, waliokamatwa wameachiliwa. Andrine Kilemi, TV47.
Tukitoka Embu, mtazamaji, kwa sasa tutavuka hadi katika kaunti ya Bungoma ambapo wakazi katika kaunti ya